Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine tena wa zile kila chocho za Jicho la Uswazi ambazo huwa tunakutana na kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye jamii yetu. Leo ni siku ambayo niko maeneo ya Majohe, ni Majohe Gongolamboto, ambapo nimekuja kumwona dada yangu ambaye mnamuona mbele ya kamera, lakini pia na mtoto wake ambaye kidogo ana changamoto ambazo anazipitia za kiafya ambazo zimefanya Jicho la Uswazi tupite hapa na tuweze kuzungumza naye mawili matatu na tumsogeze kwenu wa Tanzania, na kwa namna moja au nyingine pengine pia muweze kumshika mkono kwa kile ambacho mtakisikia na kukifahamu kutoka kwake. Dada yake, mambo?
Safi, sijui uko poa.
Uko poa? Labda wanaotuangalia sasa hivi wanaweza kufahamu kidogo ni mama nani?
Mama Fahadi.
Mama Fahadi.
Yeah.
Mimi nimemwona Fahadi kidogo ana changamoto za kiafya ambazo yuko nazo, na nadhani anayetuangalia pia atamuona, lakini unaweza ukatuelezea kidogo changamoto anayoipitia Fahadi ni?
Changamoto yake ndo kama hiyo mnavyomuona hapa, tatizo la kichwa, ina maana hakai, hajisaidii kitu chochote. Kwa hiyo changamoto yangu mimi kikubwa labda nilikuwa nataka kiti ile wheelchair. Biashara, nipate biashara, niendeze maisha yangu, nipate pia na bima, maana sasa hivi hospitali kila kitu pesa. Yeah.
Labda kwa hatua ambayo yuko nayo Fahadi sasa hivi na umri wake hospitali na muda ambao umepambania afya yake, labda shida kubwa haswa ni ipi mbali na kichwa?
Shida yake sana kubwa ni kichwa kwa kweli. Yaani kichwa ndio kinachomfanya kila kitu kwamba asikae, asifanye kila kitu, kwa sababu hata nikisema nimkalishe ina maana uzito upo kichwani, hawezi kukaa, shingo inakuwa ina nesa nesa. Yeah.
Na labda kwa hospitali mna ratiba ya kwenda kliniki
Ratiba ya kwenda kliniki tunayo. Tunapangiwa kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6 huwa tunaenda kwa ajili ya kwenda kuangaliwa huko. Yeah.
na maendeleo yake wamekuambiaje labda mara ya mwisho
Maendeleo yake mara mwisho nilivyoenda mazuri wanasema. Lakini mimi naona sioni uzuri wake kwa kweli. Mara mazuri yanakaa mwenyewe anajitegemea au vitu vingine anajisaidia, lakini hajisaidii chochote. Ndio hicho.
kila kitu unamsaidia?
Kila kitu namsaidia, namlisha, mogeshe, kila kitu.
Fahadi ana umri gani sasa?
Fahadi ana miaka 3.5. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 9 anafunga miaka 4. Yeah.
Fahadi anaandika mwenyewe. Sasa Fahadi ana miaka 3.5. Wewe ni mama yake na Fahadi. Mzazi mwenzako ambaye ni baba yake na Fahadi yuko wapi?
Kwa kweli hata sifahamu, maana hata mawasiliano yeye naye sina. Ningekuwa na mawasiliano naye afadhali, ningekuwa najua yuko wapi.
Hauna mawasiliano naye kabisa?
Sina mawasiliano naye kabisa. Yaani toka mtoto awe na hali kama hii, mwenzangu kaona amekula shosholo. Mara nyingi wa baba mtoto akiwa mzima ndo wa kwenu wote. Akishakuwa na matatizo huyo wako.
Kuna chochote ambacho kilifanya baba Fahadi apotee au ni hii hali tu ya kiafya?
Mimi naona hii hali ya kiafya kwa sababu alivyokuwa mzima mbona tuko wote. Kwa hiyo baada ya kuja kutokea matatizo kama haya mpaka hivi mwenzangu sijamuona.
Maana wakati Fahadi unamzaa hakuonekana kuwa na hii shida.
Hakuwa nayo kwa kweli, nimemzaa mzima, ile tatizo nilikuja kumpata kipindi anakaa chini. Nilipokuja kumpata ndo mpaka hivi.
Na labda kipindi hicho baba Fahadi mlikuwa mmefunga ndoa mnaishi pamoja au tu nini ilitokea mkapata mtoto?
Hatujafunga ndoa, hatukuwa hatuishi pamoja, kwa kila mtu kivyake vyake na maisha yake. Tulikuwa tu tunaonana basi. Baada ya kuja kuingia ujauzito mtoto wa mimba yako akasema sawa, kuja kujifungua mtoto tunaendelea kama kawaida, lakini baada ya kuja kutokea hii hali mwenzangu ndo sikumuona mpaka hivi. Nipiga simu mtoto anaumwa, mtoto anaumwa, mwisho wa siku hapatikani kabisa.
Ndugu ambao wanamzunguka baba Fahadi, pengine ndugu zake, na ni ushawahi kufahamiana nao na labda una mawasiliano nao kujua labda yuko wapi?
Kwa kweli ndugu zake sina mawasiliano na wala siwajui kwa kweli. Maana wao sijui kwao huko Lindi sijui huko. Kwa hiyo siwafahamu. Mimi nilikutana tu yeye kama yeye. Yeah.
Ulikutana naye wapi baba Fahadi, na labda mpaka unabeba ujauzito unajifungua Fahadi ulikuwa ukiishi wapi?
Nilikuwa nikiishi huku, nilikuwa tu nimepanga maeneo ya huku huku, ndo nikaja nikakutana naye ndo mpaka hivi. Kwa kweli sina mawasiliano naye na wala hata kusema sasa hivi mtafuta namba ninayopiga haipatikani.
Na hapa ambapo unaishi sasa hivi ni wapi na ni kwa nani?
Sasa hivi ninakoishi mimi ni kwa mamangu mkubwa tu. Yeye mwenyewe hana lolote, si chochote. Maana hana mume, hana kazi, hana biashara. Kwa hiyo maisha yetu kwa kweli mtihani. Ndio.
Sawa, labda sawa Tanzania ambao wanatuangalia sasa hivi uliwaambia kwa kifupi labda unahitaji wheelchair ya Fahadi na nini, lakini yale mahitaji sasa ya moja kwa moja ambayo yanaweza kafanya ukaweza kumudu kumhudumia Fahadi na maisha yakawa yanaenda.
Kikubwa sana labda nilikuwa nahitaji kama hivyo wheelchair nipate, biashara niwe nayo na bima pia huyu mtoto, labda biashara kidogo na mimi naweza ikaniendeleza maisha yangu, kama labda na chumba, mtu kama anaweza kunipa msaada nipate hata chumba cha kukaa, manake hapa kwenye kwa bi mkubwa anakaa yeye mwenyewe, kwa kweli maisha yake sio mazuri. Na mimi na matatizo kwa nayo Fahadi tunaona kama ndo mzigo kabisa, tumekaa hatuna lolote, hatuna chochote. Ina maana anaumiza kichwa. Aniangalie mimi Fahadi yeye mwenyewe maisha yake na yeye na bi mkubwa wake kama vile mnavyomuona pale. Kwa kweli inakuwa mtihani.
Labda kwenye swala hilo la biashara, ushafikiria labda biashara gani inaweza ukaimudu kuifanya na ikakusaidia?
Biashara nishafikiria, hata kama nikipata store ya mkaa sio mbaya. Naweza nikafanya mwanangu namweka kwenye kiti, kama akipata kiti kunamweka kwenye kiti, huku naendelea na biashara yangu nyingine.
Kwa haraka haraka ulipiga hesabu labda inahitaji shilingi ngapi kuanzia?
Kwa haraka haraka, yani hapa kama ningepata hata kama viroba vitatu vya kuanzia. Maana kiroba sasa hivi 80,000 mpaka 70,000. Sasa cha mkaa. Sasa hapo unaweza ukanisaidia hesabu mpaka viroba vitatu hivyo inakuwa kiasi gani?
Ikitokea mtu ambaye anaweza katusaidia magunia matatu ya mkaa na sehemu ya kufanyia hiyo biashara, unaweza ukafanya hiyo biashara.
Naweza nikafanya tena, nitashukuru sana maana kwa kweli ni mtihani, changamoto unayopitia ni kubwa. Maana muda mwingine mtu inakukosti hata hela sabuni unakuwa huna. Umekaa tu kama hivi, sabuni unapata wapi?
Jicho la Uswazi tunaamini kwamba Watanzania ni waungwana sana, na kupitia hii hali ambayo Mama Fahadi anatueleza, nadhani changamoto yake Watanzania wanaweza kabisa kuibeba na anaweza akarudi kwenye tabasamu na akaendelea na shughuli zake, akamhudumia mtoto wake vizuri. Hitaji kubwa nalo hitaji ni kiti mwendo ama wheelchair ambayo anahitaji kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake kumpumzisha ili aweze kufanya shughuli zingine, lakini pia akipata biashara ambayo ametuambia kwamba akipata magunia hata matatu ya mkaa yanaweza kutosha kabisa kuanza kufanya shughuli zake, lakini pia akipata chumba cha kuishi, kwa sababu hapa anapoishi ni nyumbani kwa mama yake mdogo ambaye pia hana mume wala hana shughuli yoyote ya kipato. Kwa hiyo hali ya kimaisha ya hapa unaweza ukapiga mahesabu ni jinsi gani siku inavyosukuma, si ndio Mama Fahadi? Chumba umefanya labda research na ukajua kwamba huku chumba ni bei gani kwa mwezi?
Huku chumba ukitaka cha kiza 20,000, ukitaka ambacho kilichokuwa na umeme 25 mpaka 30 vipo.
Kwa hiyo chochote kile unachoweza kukipata ni
Kwa mimi chochote kile ninachoweza kukipata, siwezi kuchagua, maana mimi nina shida. Utamwambia mtu ninataka chumba chenye umeme wakati wewe unaomba msaada, mwingine ana uwezo wa chumba cha kiza. Kwa hiyo chochote kile nitachojaliwa ndo hicho hicho. Siwezi kuchagua.
nadhani mimi nifanye kazi ya kupiga hisabati za ubongo hapa tu, tutawawekea Watanzania pia idadi kiasi kile ambacho kwa ujumla utakuwa unahitaji, lakini na imani pia watakusaidia kwa sababu ni waungwana sana, si unaweza ukamnyanyua kidogo hivi Fahadi wakamuona vizuri.
Nitashukuru sana.
Mbebe kidogo ukae naye. Anazungumza Fahadi.
Wasalimie, ambie mambo. Ambie mambo.
Mambo poa.
Mambo poa Fahadi, mambo wewe?
Wali.
Shwari vipi?
Kwa makawa.
Kama kawa, wewe mzima? Wema unauzwa wapi nikanunue? Niimbie basi kidogo ule wimbo wako wa Wema.
Kama wewe.
Unauzwa kama kawa. Kama dawa.
Kama kawa kama dawa. Ndio kama kawa. Basi nadhani Watanzania pia mtakuwa
Mjomba mande.
Nachanganya tu.
nadhani Fahadi kama mnavyomuona anaimba imba kidogo mwenyewe, lakini hali yake ya kiafya ndo kama hivyo ilivyo. Nadhani mama yake anahitaji sana kiti mwendo kwa ajili ya kumsaidia kwenye shughuli za kumpumzisha Fahadi, kwa sababu muda mwingi unakuwa unaenda naye kwenye shughuli zako au unamwacha nyumbani.
Kwa kweli sina shughuli, maana hapa siwezi, namwachaje sana naenda kwenye shughuli ipi? Siwezi kumwacha kwenda kwenye shughuli, muda mwingi niko naye tu. Sina shughuli, afadhali ningekuwa na kiti kidogo, hata kama na biashara mtu nje anakuita labda mkaa au maandazi, umenyanyuka umeweka katika kiti chake unaenda, lakini muda wote si kama hivi unavyoniona tu nimemshikilia.
Kwa kweli sina biashara wala sina kazi kusema eti naendaga kufanya. Hamna.
Ule mlo wa kila siku sasa huwa mnaumudu vipi?
Huo ndo mtihani sasa. Umepata heri, ukupata unashukuru Mungu. Maana kukosa ndo sana, kupata bahati nasibu. Kwa hiyo tunabidi tunapambana nayo, zote ni changamoto tu za maisha.
Lakini vipi kwa upande wa watu wanaokuzunguka, ndugu zako, na hali hii ya Fahadi, labda ushirikiano?
Kwa ndugu wanaonizunguka ndo kama hivyo tuseme, kutokana na hali, maanake ndugu wenyewe vile vile hawana mji wao kusema eti wana maisha mazuri. Wao wenyewe wamepanga, wako kila mtu yuko na maisha yake na nilio na familia yake. Utaenda leo utaomba msaada, atakupa labda 2000, kesho utaenda tena? Hauwezi kwenda tena kwa kweli. Umesaidiwa leo, inabidi siku nyingine upumzike kwanza. Kila siku wanakuchoka. Na kwa mtihani kwenda kwa kila siku, sio kweli.